Mwakapotela alikuambia hapa mtazamaji kwamba tutakuwa na mgeni na mara hii tayari amekwisha kuketi katika viti hapa ndani ya studio kwa ajili ya kuweza kuzungumza na umma wa Tanzania ambao wanafuatilia asubuhi hii Baragumu Live. Karibu sana Bwana Godson Madeha kutoka Chama cha Wanafunzi Madaktari Tanzania tawi la Muhimbili.
Asante.
Na kikubwa ambacho tunakizungumza asubuhi ya leo mtazamaji ni kinga ni bora kuliko tiba. Hapa bwana huaga ni pa muhimu sana na mara nyingi Watanzania wengi ni kama tunapachukuliaga poa hivi Dorcas.
Mm.
Kinga.
Mm.
Tunasubiri kwanza upigwe ndio uanze kuhangaika huko hospitalini, upoteze fedha. Unajua kuna wengine mpaka anapata umaskini ndio anakuja anapona.
Mm. Yeah.
Lakini kumbe angekuwa ameanza kuwa na kinga na kufuatilia ushauri wa madaktari ambao wanatolewa, mathalani kama Profesa Janabi anavyozungumza. Wengine waga wanapenda tu kumuona anafurahia anavyoongea, lakini azingatie yale anayozungumza. Kumbe ni vitu ambavyo vina tija sana kwetu.
Yeah, sawa sawa.
Naam.
Na ndio maana nafikiri sasa huo umoja wa wanafunzi wa masuala haya ya afya wakaamua kuja na ni kama tuseme ni kampeni.
Mm.
Yani kampeni.
Mm.
Ehe, labda kwanza utueleze nini hasa chanzo mpaka nyie wanafunzi mkafikia kuamua mfanye kampeni ambayo mnalenga kwenda kutoa elimu ya wananchi kuweza kujikinga zaidi kuliko kusubiri mtu mpaka ameshapata magonjwa hasa haya yasiyoambukiza na baadaye kuanza kutafuta tiba.
Mm.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kama nilivyotambulishwa, naita Godson Yoram Madeha, ni mwanafunzi wa udaktari mwaka wa 3 katika Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, na leo niko hapa kwa niaba ya Chama cha Wanafunzi Madaktari Tanzania tawi la Muhimbili. Na tuliona trend ya haya magonjwa yasiyoambukizwa ikiendelea kuongezeka kadri muda unavyozidi kwenda.
Mm.
Sasa baada ya kuona tatizo hilo, na sisi kama ni kizazi kijacho cha madaktari, tukaamua kuisaidia serikali yetu na Wizara ya Afya kuelimisha umma juu ya namna nzuri ya kujikinga na magonjwa yasiyoambukizwa ili kutengeneza kizazi ambacho kitakuwa bora zaidi na kitapunguza huu mzigo mkubwa kwenye sekta ya afya.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Nafikiri nyie mlivyoangalia mpaka mkaamua kuja na kampeni, ina maana kuna kitu mlikiona.
Mm.
Tatizo liko wapi? Kwa nini labda hiyo hali ya haya magonjwa yasiyoambukiza imezidi kuongezeka kiasi kwamba mpaka ikawafanya sasa mtoke muweze kutoa elimu?
Hii kwa asilimia kubwa ya magonjwa yanasababishwa na mtindo wa maisha. Kwa asilimia kubwa ni mtindo wa maisha. Na tukisema mtindo wa maisha tunamaanisha kuanzia kwenye ulaji na namna tunavyoishi. Kwa hiyo baada ya kuona tatizo linawezekana kulipunguza kwa asilimia kubwa kama watu watakuwa na elimu ya kutosha namna ya kupambana na haya magonjwa. Kwa hiyo tukaona tuje na hii kampeni kwa ajili kuwafikia watu, wafikie vijana hasa na wazee pia, ili kuwasaidia namna gani wanaweza wakaishi maisha bora ambayo yatapelekea wao wajikinge na magonjwa.
Mm.
Na mnalenga kufanya kwa Tanzania nzima?
Na hapana, tumeanza na mkoa wa Dar es Salaam, na kwa mkoa wa Dar es Salaam tutafanya katika wilaya tatu kwanza. Tutaanza na wilaya ya Ilala ambapo tutafanya uzinduzi wa kampeni siku ya tarehe 6 pale JK Park. Lakini siku ya tarehe 12 kutakuwa na medical camp, ambapo kwenye medical camp tutafanya upimaji wa magonjwa yasiyoambukizwa kwa bure kwa jamii, kwa watoto watakaofika eneo lile.
Sawa sawa.
Mm.
Na labda nikawa nimeona nani yenu mmeandika kubadilisha mwelekeo wa afya kuelekea kinga na mabadiliko ya kiepidemiolojia katika kupambana na magonjwa yasiyoambukiza kwa ustawi endelevu wa vizazi vyote. Labda hapo ungetuelezea sasa kwa mtazamaji ambaye anasikiliza, ni nini hasa mnaenda kufanya wakati huo wa hii kampeni?
Sawa sawa. Katika kampeni ya Afya Fiesta tunalenga zaidi kubadilisha uelekeo kama alivyosema ndugu mtangazaji. Lengo kubwa ni kutoka katika kupambana na magonjwa kama ulivyosema kaka mwanzoni, kutoka katika kupambana na magonjwa ambayo tayari mtu ashapata tayari, anakuwa na anaugua hawezi kufanya shughuli za kiuchumi, tuipeleke jamii kwenda kujikinga zaidi na magonjwa.
Mm. Mm.
Ndio tunaposema tunabadilisha uelekeo sasa. Kutoka kupambana na magonjwa, sasa jamii ijikinge na magonjwa, kwa sababu tunaamini tutapunguza sana gharama za matibabu, tutapunguza mzigo kwa ndugu na jamaa ambao wanakuwa wanamhudumia yule mgonjwa.
Mm. Mm.
Na tunapozungumzia swala zima la kiepidemiolojia, Ndo linakuja sasa swala la data.
Mm.
Ukiangalia takwimu za magonjwa yasiyoambukizwa zinaongezeka kila siku.
Mm.
Ugonjwa, tatizo linazidi kuwa kubwa. Sasa tunaenda kulipunguza kutoka kwenye data kuongezeka kwenda juu, zile takwimu zipungue. Sasa tuwe na taifa la watu ambao wanakuwa na afya bora.
Mm. Ndio, takwimu zinakuja na tafiti Daktari Godson.
Yeah, kweli.
Nini mmeona, kwa nini kumekuwa na ugumu wa Watanzania wengi kushindwa kuendana na ile mitindo ya maisha ambayo inafaa? Ili wanafahamu kabisa kwamba mitindo ya maisha ndio inasababisha haya magonjwa, na kila siku wanaona namna ambavyo serikali inapiga kelele kwamba gharama kubwa zinatumika na watu wengi zaidi wanaumwa. Leo hii Dorcas, mtoto mdogo juzi nimeona kwenye gazeti eti mtoto ana miaka 5 eti ana pressure.
Mm.
Nafikiri kati ya mojawapo ya wilaya hizi za Dar es Salaam kitu kama hiki imetajwa hicho kitu.
Mm.
Nini kinapelekea Watanzania wengi kuwa na ukaidi huu? Mmeona hicho ni sababu ni nini?
Ya, tafiti zinafanyika nyingi na kwa asilimia kubwa tunaweza kusema ni hali ya mazoea.
Mm.
Ni hali ya mazoea ambayo imekuwa ni sasa anakuwa alishaanza tayari, ameshafika kwenye hatua ambayo kile kitu kimekuwa tabia yake sasa.
Kwamba mtu hawezi kuacha. Mm. Mm.
Yaani ukiamka ufanye mazoezi, labda unaweza kukaa muda wote tu. Mtu yupo afanye mazoezi, kazi yake muda mwingi ni ya kukaa, au tayari alishaanza kuvuta sigara muda mrefu, tayari ile imekuwa ni tabia yake.
Mm. Mm.
Kidogo inakuwa changamoto kuacha, lakini ni kitu kinawezekana ukiamua.
Mm.
Ndio maana inakuja swala zima la uwepo wa madaktari pamoja na wahudumu wa afya kwa ujumla kwa ajili ya kutoa ushauri na kuwasaidia watu namna gani ya kuacha. Kwa tutakuwa na zoezi la utoaji wa elimu pia.
Mm. Mm.
Kwa tutakwambia uache, tutaishia kukwambia uache, pia utaambiwa namna gani unaweza taratibu ukaacha ile tabia.
Mm.
Kwa sababu kubwa ni mazoea ambayo tushajitengenezea tayari.
Mm-hmm.
Mm.
Kuna mtu anaweza kaa anajiuliza, Dorcas, hawa ni chama cha wanafunzi madaktari Tanzania tawi la Muhimbili, wanakuja kufanya kazi hii kubwa sana, shughuli nzima hiyo backup wanaitoa wapi?
Mm. Kwa jamii.
Kwa sababu tushasikia wanafunzi, unajua watu bwana akisikiaga neno mwanafunzi basi linapelekewa kwa mtu fulani ambaye yani anajitegemeza kwa kila kitu, kwa wazazi au kwa walezi huko.
Mm. Mm.
Nana na backup anawasukuma huku nyuma kwenda kuhakikisha kwamba hili zoezi linafanyika kwa mafanikio zaidi.
Nashukuru ndugu mtangazaji.
Mm.
Tuko na support. Tuko na support ya watu mbalimbali.
Mm.
Nyuma yetu support ya kwanza tunaipata kutoka kwa chuo chetu, chuo cha Muhimbili, lakini pia tuko na wadau mbalimbali wa afya ambao wanashughulika sana na masuala mbalimbali ya afya ikiwa masuala ya magonjwa yasiyoambukizwa.
Mm. Yasiyoambukizwa. Ah.
Tuko na TANCDA, tuko nao, tuko na MDH wanatusupport, tuko na Lancet, tuko na African Healthcare Network.
Mm. Mm. Mm.
Wote hao ni wadau mbalimbali ambao wanakuja kutusupport kwa namna mbalimbali, lakini pia tuko na MAT, Medical Association of Tanganyika, ambao wao wanatusupport sana kwa mentorship na hata kupata baadhi ya wahudumu ambao watakuwepo pale kwa ajili ya kufanya ile huduma.
Mm. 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 Mm-hmm. Sawa sawa.
Kwenye swala la lishe umeligusia na tumesikia mara nyingi sana swala la lishe likiangaliwa kama ikiwa ni moja ya chanzo ambacho kinapelekea watu wengi kupata haya magonjwa yasiyoambukiza. Unafikiri nini kinakosekana? Ni kwamba watu wanakosa elimu ya lishe bora ama tunakimbilia ile maisha tunapoona vitu vipya, vyakula vipya? Eh.
Nafikiri kitu cha kwanza ni elimu, na nafikiri kwa siku za hivi karibuni elimu inakuwa ikitolewa na elimu inawafikia watu.
Mm. Mm.
Sasa kupata elimu ni kitu kimoja, na kuna sasa kuitumia ile elimu katika yale maisha ambayo wanaendelea kuyaishi.
Mm.
Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza umma wa Tanzania tunavyoendelea kuitoa elimu ya namna ya mtindo bora wa maisha ikiwemo vya namna ya ulaji, basi wauingize kwenye utendaji sasa.
Mm.
Mm.
Wasiishie kutusikiliza. Dr. Janabi kama wasema kila siku wanaongea, tusinywe sana pombe, tutumie vyakula vya aina gani ili kuweza kuboresha afya zetu, tufanye mazoezi, lakini imekuwa tatizo.
Mm. Mm.
Watu wanatusikiliza lakini hawatii yale mambo kwenye matendo. Kwa na labda tu niwasisitize wa Tanzania, tujaribu sasa kwenda na haya mambo kwenye utekelezaji, kutoka kupata elimu tukishaipata tuende nao sasa kwenye utekelezaji iweze kusaidia afya zetu na tuone matokeo.
Ukizungumza kwenye pombe hapo na wengi huwaga wapendi. Na rafiki yangu Dorcas yuko Dodoma.
Ni mtu mzima, yani mimi naweza nikamuita baba, lakini ni rafiki yangu sana yule bwana.
Mm. Mm.
Ili kizo mwezi wa kwanza nilikutana naye pia. Kanipa ofa hapo, lakini nilizikatakata hivyo hivyo. Umeona? Yeye anakuambia mimi nimeanza kunywa tangu 80. Ni anamiliki gereji kubwa sana na ana wafanyakazi pale. Magari ya STK nini ndo yanatibiwa pale kwa Dodoma. Mimi nimeanza kunywa tangu 80 mpaka leo sijawahi kupata madhara. Hiyo huyu hivi huyu unaweza ukamwambiaje? Pengine wewe umezungumza kwamba pombe inywewe kiasi, lakini yeye akikaa hapa saa 8 Lucas, hujue atanyanyuka hapo saa 6 usiku. Saa 8 mchana, saa 6 usiku ndo ananyanyuka. Anayumba hivi, anawasha gari na anaenda nyumbani kwake. Tangu miaka 80 sasa mimi sijawahi kuona madhara, utaniambia nini wewe?
Ya, ni kweli ndugu mtangazaji, wapo watu wameona ni wengi. Sio yeye tu, wako wengi.
Mm.
Lakini labda tu mimi niwaambie, magonjwa yasiyoambukizwa hayaji kama unavyoona malaria na magonjwa mengine yenye na magonjwa mengine yenye vimelea.
Mm.
Haya ni magonjwa ambayo yanatengenezeka kwa muda mrefu. Kwa unaweza usione, anaweza asione madhara leo, asione kesho. Anaweza kweli 80 anakunywa, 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 lakini utakuja kujikuta tayari unaingia kwenye sukari, unaingia kwenye magonjwa ya moyo. Lakini ukiangalia sio kwamba ni kitu ambacho umekifanya juzi jana ndio kikaleta yale matokeo.
Mm. Mm.
Ni magonjwa ambayo yanajengeka taratibu. Kwa anaweza asiyaone, lakini taratibu yanafanyaje? Yanajengeka. Lakini pia fiziolojia ya miili yetu inatofautiana mtu mmoja na mtu mwingine. Kwa kuna ambaye anaweza kweli akatumia asipate madhara, lakini sio kwamba hajapata madhara, lakini hayajaonekana kwa wazi yeye kwa kuleta zile dalili.
Bado hayajaonekana. Sasa hapo ndio inakuja kwenye swala pia, licha tu ya kinga, lakini vile vile tamaduni ya kupima afya zetu. Labda hili nalo mnaliangalia kwa sababu nao ni changamoto kupitia hii kampeni yenu.
Kweli kweli. Kweli tumesema tunaenda kutoa elimu kwa elimu ya afya.
Mm.
Licha ya kwamba tutajikita zaidi kwenye magonjwa yasiyoambukizwa na kwenda kwenye na upande wa HIV kwa vijana, kwa sababu kidogo limekuwa ni tatizo kubwa.
Ndio. Ndio.
Tunaposema upimaji wa afya, tunaenda pia na swala la kuwahimiza watu kupata ile tabia ya kwenda kwenye vituo vya afya kwa ajili ya tunaita health check up, kuangalia.
Mm.
Sio lazima usubiri kwanza umeumwa ndio uingie hospitali.
Mm. Mm.
Ni vizuri kwenda kuangalia, kwa sababu haya magonjwa anasema wengi wanagundulika wakiwa tayari wamefika mbali.
Kwenye hatua mbaya.
Kwa sababu ukiangalia kwa ugonjwa kama wa figo, ni ugonjwa ambao pia ni miongoni mwa magonjwa yasiyoambukizwa ambayo yanakuja juu kwa siku za hivi karibuni. Ukigundulika katika hatua mbili za mwanzo, unatibika vizuri bila kutumia effort kubwa. Lakini sasa wengi wanakuja kugundulika tayari kwa hatua ya tatu, ya nne, yani ambao sasa anakuja kwenye masuala ya dialysis na matibabu mengine ambayo inakuwa ni ya gharama kubwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo jamii ijenge tabia ya kwenda hospitali kwa ajili ya check up. Wanashauri basi, hamwezi kwenda mara kwa mara, at least kwa miezi mitatu nenda mara moja. Nenda kaangalia afya yako uone mwili wako ukoje, unafanyaje kazi. Nafikiri hata magari yenyewe yanaendaga service, si ndio?
Mm.
Kila mwezi.
Kabisa.
Sio lazima lipaki kwanza ndo liende, lakini inafika service wanaangalia. Kwa hiyo sisi tujenge tabia ya kuijali miili yetu, tujali afya zetu.
Kwa mtu mzima mnamshauri kupima mara ngapi kwa mwaka? Walau.
Walau kwa miezi mitatu aende mara moja,
Kuna mara 4 kwa mwaka.
Kwa kijana?
mara nne kwa mwaka, hata kwa kijana pia, kwa sababu tunashauri wote waende walau mara nne, lakini kwa vijana imekuwa changamoto zaidi.
Ya, huo muda haupo.
Kwa vijana imekuwa changamoto zaidi. Wazee najua wao wanaenda sana, kwa sababu unaweza kuta tayari ana kliniki anahudhuria, na mara nyingi atapata matatizo ya hapa na pale, kwa sababu unajua umri unavyozidi kwenda kinga na yenyewe inapungua.
Walau.
Inapungua.
Mm.
Kwa watoto wanapelekwa hospitali mara nyingi, kwa watu wazima wanaenda mara nyingi, ila sasa inakuja kundi letu la vijana,
Yeah. Na ndo kundi kubwa hapa nchini.
ya ndo kundi kubwa. Sasa tukishakuwa nao hawa, ndio maana tumekuja na hii kampeni mahususi kwa ajili yao.
Mm.
Tujaribu kuwaelimisha hawa. Kama wazee wetu tayari wana matatizo ya kisukari na presha, sasa tunaenda kwenye matibabu.
Mm.
Serikali inasaidia sana kusapoti matibabu yao. Sasa sisi tumekuja kwa vijana, kizazi kijacho basi kisiwe na haya matatizo. Yaani watakapofika sehemu ya kuwa watu wazima, basi wao tayari walishajikinga kwanza nyuma, lakini pia wana utaratibu mzuri wa kwenda kuangalia afya zao.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tayari tutakuwa na kizazi ambacho kina afya. Lakini pia kumbuka wao ndo watakuwa wazee wa baadaye, watakuwa ndo wazazi, si ndio?
Kesho kutwa tu.
Mm.
Kwa sasa kama wazazi watakuwa tayari washabadilika, wameachana na mitindo isiyo bora ya maisha, automatically watoto na wenyewe watafuata. Kwa hiyo tunasema lengo kubwa ni kubadilisha uelekeo sasa.
Tutoke kwenye masuala ya kutibiana tuende kwenye masuala ya kukinga zaidi na kuwa na kizazi chenye afya bora.
Kukinga zaidi. Hapo umegusia makundi, natamani ni kurudisha hapo hapo kwa takwimu ambazo ninazo hapa za Shirika la Afya Ulimwenguni WHO zinaeleza kwamba hapa nchini Tanzania idadi ya vifo vitokanavyo na NCDs, yani magonjwa yasiyoambukiza, ni 557 kwa kila wanaume 100,000 na kwa wanawake ni 498.
Mm. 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 Mm.
Takwimu hizi wewe kama mdau wa afya, kwa nini kundi moja zaidi, kundi moja kidogo? Hawa baba wanakuja kweli hospitali?
Hawasikii
Changamoto. Sisi wanaume mpaka mtu akubali kwenda hospitali pia ni mtihani.
Ehe. Mm.
Ndio tutakuja pale pale.
Mm.
Mara nyingi wanawake wanakuwaga na hali ya kujali kidogo tofauti na wanaume
na hofu.
Au wakati mwingine pia tunafosiwa na situations, sababu kama nikiwa mjamzito lazima nitaenda tu.
na hofu. Lazima utafika. Lazima utafika.
Yaani kuna namna nyie mnaweza mkakwepa. Sisi kuna mahali tunafika mahali huwezi kukwepa kwa ajili ya uzima wako na mtoto uliyembeba.
Lazima ufike. Lakini pia wanaume wengi washajiweka kwenye kundi kama la wapambanaji.
Wapambanaji.
Atasikia kichwa kinauma, atakunywa Panadol. Kitu ambacho hatushauri sana kwa sababu unakuwa hujajua tatizo ni nini.
Haishauri ya.
Kwa hiyo tunashauri pia wanaume wafike hospitalini wapime. Wafike hospitalini watibiwe wanapokuwa na tatizo ili wagundulike mapema. Lakini sasa unapokuwa unazidi kuchelewa, ndio ile unakuta nao wengi wanakuja kugundulika wakiwa katika hali mbaya. Ndio maana unaona idadi ya vifo kwa wanaume inakuwa iko juu.
Mm. Yeah, okay.
Daktari, hebu kazia hiki kitu kwa sababu mimi nimeona hiyo hichi mnachoenda kukifanya.
Na
By the way, mimi mwenyewe nitakuwepo. Mimi nilikuwaga mbishi. Nilikuwa nasema hapa pana huyu mwanamama kwenye kipindi, nilikwenda kucheki.
karibu sana.
Nikakuta kama niko normal, lakini nikashauriwa vitu fulani fulani hivi kupunguza weight na vitu kama hivyo.
Kweli.
Ndio napambana navyo.
Kweli.
Sasa si hili swala la kusikia vitoto vidogo kana miaka 3 5 kana pressure na kisukari. Hii mambo inatoka wapi? Na yule hajitegemei kwamba unasema anafahamu mtindo wa maisha maana yake ni nini.
Kweli.
Hili swali linatokea wapi tena? Miaka 3 5 ana pressure na kisukari.
Tunasema vyanzo vya magonjwa kwa asilimia kubwa inasababishwa na mtindo wa maisha.
Kwamba wazazi kile wanachokiishi wanakileta mpaka kwa mtoto huko.
Lakini hapana, kwa watoto pia kunakuwa na situation yao. Licha ya kwamba inaweza ikawa ni ugonjwa moja kwa moja ni sukari, inaweza ikawa ni moja kwa moja ni pressure. Kuna baadhi ya matatizo mengine ya kiafya ambayo yanapelekea pressure ipande au yanapelekea sukari ipande. Kwa mfano, kwa upande wa watoto, anaweza kaa na shida ya pressure, mnaona nyinyi ni pressure, lakini akienda hospitali watakwambia ana shida ya figo, ndio impelekea kupata pressure kupanda. Au ana saratani fulani ambayo ile saratani inapelekea anapata shida ya sukari. Kwa nyuma ya haya magonjwa kuna sababu nyingine za kiafya ambazo zinaweza zikayasababisha.
Mm. Uligusia swala la maambukizi ya HIV na hasa kwa vijana. Umesema ni moja pia ya swala ambalo katika kampeni yenu mmelenga kuliangalia kwa sababu hali ni mbaya. Labda kwa kugusia tu kwa muhtasari, hali ikoje kwa maambukizi haya ya vijana, lakini vile vile kupitia kampeni hii mtatumia njama gani kuwapata, kwa sababu nao mpaka wafike eneo hata hilo unasema kampeni, sijui kama mtawapata wa kutosha, lakini mna vitu gani ambavyo mmeandaa kwamba walau muweze kuwahamasisha wafike na waweze kubeba ujumbe wa kujikinga?
Okay, nashukuru ndugu mtangazaji.
Mm.
Ukiangalia takwimu zilizotolewa mwaka jana
Ndio.
na wizara zinaonyesha maambukizi mapya yalikuwa zaidi kwa vijana miaka 15 mpaka miaka 25, maambukizi mapya.
Mm.
Sasa ile ilitushtua kuona kwamba sasa kama vijana ndio wanaopata maambukizi sana, maanake kuna shida kwa vijana.
Ndio.
Kwa hiyo tukaona tuliweke hilo kwenye kampeni yetu, tukawaelimisha namna bora ya kujikinga na virusi vya ukimwi, lakini pia tuwahamasishe kwenda kupima.
Mm.
Na ndio ikaja swali lako sasa, tunawapataje vijana ambao mara nyingi wako busy, yeye ni bodaboda, yeye anafanya biashara, anafanya hivi, lakini kuna maeneo ambayo wanafika.
Mm. Yeah. Yeah. Sawa sawa.
Na moja kati ya maeneo ambayo wanahudhuria ni maeneo ya burudani. Kwa hiyo ndio maana tukaja na Afya Fiesta.
Mm.
Kwa sababu tumezoea kuona matamasha yanafanyika ya muziki kwa ajili ya burudani tu, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini pia sehemu nyingine ambayo vijana wengi wanafika ni kwenye michezo. Kwenye michezo. Kwa kwenye kampeni yetu tukaongeza hivyo vitu viwili.
Mm.
Tukaongeza burudani, tukaongeza na michezo. Kwenye michezo sasa kutakuwa na mpira wa miguu sana sana ambao tumeanza nao kwa kampeni yetu ya mwaka huu, ambapo Tutakuwa na timu yetu sisi ya wanafunzi madaktari pale Muhimbili.
Mm.
Tutacheza na timu ya vijana ya moja ya timu ya vijana ya wilaya husika, ambapo mchezo wa kwanza utakuwa ni siku ya uzinduzi wa kampeni ambao utafanyika pale JK Park kati ya wanafunzi madaktari Muhimbili pamoja na timu ya vijana moja ya timu ya vijana ya Ilala.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo utafanyika pale tarehe 6. Tunawakaribisha sana wadau wafike, wadau wa
Mm.
Mm.
michezo, vijana wote wa Dar es Salaam, karibu sana JK Park. Itakuwa ni mida ya mchana, kuanzia mida ya saa 8 tutakuwa tuko pale.
Mm. Sawa. Na labda ni huduma gani mnaenda kutoa? Kwa sababu licha ya kuwapa huu ushauri, labda kutakuwa na huduma kama mtu anataka kupima, kwa sababu sehemu kama hiyo mtu anaweza akafika mkamweleza akaelewa, akasema sasa nataka nijue hali yangu labda kutokana na haya magonjwa yasiyoambukiza.
Yes, hiyo ni kazi kubwa ambayo tunaenda kuifanya.
Mhm.
Yes, tulisema tutakuwa pia na shughuli ya upimaji. Kwa tutafanya upimaji, tutatoa elimu ya afya na kutakuwa na ushauri pia kwa vijana wote watakaofika, watakao wako tayari kwa ajili ya upimaji watapima na watahudumiwa vizuri na madaktari walio qualify.
Sawa sawa. Na nikawa nafikiria mara nyingi hata chanjo hizi zinatolewa ni moja ya kujikinga pia. Chanjo zinatolewa na serikali, tena unaweza kukuta nyingine ni bure kabisa, lakini kumekuwa na uzito wa watu kwenda kuzitumia. Nikasema katika sehemu kama hii ambayo mnaenda kukutanisha lengo lenu moja pia ni vijana, chanjo kama ya homa ya ini mmepanga pia kuizungumzia?
Mm.
Miongoni mwa magonjwa yasiyoambukizwa pia magonjwa ya ini yapo. Ini, figo ni miongoni mwa vitu ambavyo vipo.
Yeah, okay. Mm.
Kwa hiyo tutavizungumzia, japokuwa tunaweza tusiwe na chanjo siku hiyo, lakini tutahimiza kwa sababu moja elimu inayotoa ni vijana kuzitumia hizi huduma za afya ambazo zimeletwa na serikali yetu.
Ndio.
Serikali imejitahidi sana kujenga vituo vya afya na mahospitali. Lakini shida inakuja, je, watu wanavitumia inavyotakiwa?
Mm.
Kwa hiyo tutaendelea kuwashauri wafike kwa ajili ya hizo chanjo. Elimu watapata.
Mm.
Elimu itakuwepo kuhusu magonjwa yote yasiyoambukizwa. Na hata kama mtu atakuwa na swali ambalo linamsumbua muda mrefu, afike.
Mm.
Mm.
Wataalamu watakuwepo, watapata elimu na maelekezo zaidi ya kiafya nini kifanyike.
Mm.
Ni sawa sawa.
Mimi nina swali moja hapa dokta, kwa sababu nazungumza hivi nikawa nawaza hii chama chenu cha wanafunzi madaktari tawi la Muhimbili, mtakapokuwa mmetoka kwenye wanafunzi sasa, kwa sababu mpo hivyo wanafunzi, lakini mnaona umuhimu wa kujali afya ya Mtanzania tena bure kabisa. Tunafahamu ambavyo haya magonjwa yanavyosumbua na gharama zake kwenye kuyatibu.
Na kweli.
Mkishamaliza vyuo, mmekwenda huko sasa kwenye ajira na wengine mtafungua hospitali zenu, mtaendelea kuwa na huu umoja wa kuendelea kuwasaidia Watanzania kwa sababu kiukweli mnahitajika.
Mm.
Mfano ukiangalia wale madaktari bingwa wa Mheshimiwa Rais Dorcas, ni kweli wamesaidia sana, lakini bado wanahitajika tena kama wakina Dr.
Mm.
Godson hapa, wengine wa pembeni, yani wawepo wengi wengi ili kuweza kuwasaidia hawa Watanzania.
Mm.
Mimi nimehudhuria sana hizi kliniki hizo kwa kwenda tu kuona, sio kutibiwa. Nilioenda kutibiwa ni moja, na yenyewe ni kwa sababu huyu alini pressure ndo nikaenda, lakini nilikuwa naenda tu nashuhudia hivi. Mimi nikiona mtu anapigwa sindano hivi ni kitu ambacho sitaki hata kukiona kwanza. Mtaendelea na hii fiesta ni kwa ajili specially kwa ajili ya masuala ya afya kwa Tanzania?
Yes, Afya Fiesta ni kampeni ambayo inaanza mwaka huu.
Mm-hmm.
Huu ni mwaka wa kwanza tumeianzisha, lakini ni kitu endelevu ambacho tunatamani hata sisi tukishakuwa tumetoka Muhimbili, basi watakao kuwa wanafika Muhimbili wajue kwamba wakifika wana jukumu la kuielimisha jamii.
Mm. Mm. Mm.
Okay.
Na kama sisi ambavyo leo tunaifanya tukiwa na support ya watu nyuma yetu, kwa sababu hatujatoka sisi kwenda bila support, wala tusingeweza, kazi ni kubwa.
Mm.
Mm.
Na bado tunaendelea kualika wadau waje kutusupport, kwa sababu tunaanza na wilaya tatu, lakini mkoa wa Dar es Salaam una wilaya zaidi ya tatu.
Mm.
Mm.
Lakini sio tu Dar es Salaam, bado kuna mikoa mingine ipo. Masuala ya magonjwa yasiyoambukizwa yapo sana. Kilimanjaro ni sehemu ambayo pia yanasumbua sana. Kwa utamani kufika kote. Kwa hiyo kama ambavyo tunasapotiwa, hata tutakapokuwa sisi tuko nje ya Muhimbili, tunatamani tuendelee kuwasapoti watakao kuwepo muda huo kwa ajili ya kuifanya hii kampeni na iendelee kuwafikia watu wengi zaidi.
Mhm.
Na pia miongoni mwa kitu ambacho tunakifanya katika kampeni hii ni kufanya uwezeshaji, tunasema capacity building kwa wanafunzi wa udaktari.
Yeah.
Mhm.
Tulikuwa na mafunzo siku ya Jumamosi. Lengo ni kutengeneza hamasa kama hiyo unayosema.
Mm.
Yes, yani tutakapotoka nje na shule, kizazi kijacho cha madaktari na chenyewe kiwe kinajali kuhusu jamii, kwa sababu Tusipojali kuhusu jamii, sisi madaktari tutakuwa na mzigo mkubwa sana mahospitalini.
Yeah.
Lakini kama tutajali jamii iende katika hali ya kujikinga na haya magonjwa, hata mzigo mahospitalini utapungua sana.
Mm.
Mm.
Utapungua. Mm.
Kwa tafsiri ni mbegu inapandwa kwenye chuo hapo.
Aha. Kabisa.
Wao wanaokuja waendelee kuiendeleza zaidi.
Ni mbegu inapandwa.
Mm.
Sawa sawa.
Sasa labda kwa kumalizia sasa, nini ungewaambia Watanzania na hasa katika hizo wilaya tatu ambazo umezilenga hapa jijini Dar es Salaam?
Mm.
Uelezee ni lini mpaka lini, muda na vitu kama hivyo, na huduma chache ambazo muhimu watapata.
Mm.
Sawa, mimi naomba kuwakaribisha sana Watanzania, wakazi wa Dar es Salaam, wafike kwenye hizi huduma. Ni huduma muhimu na zitatolewa bure kabisa, bure. Kwa hiyo wafike, wataalamu watakuwepo wa kutosha kutoka hospitali mbalimbali, watakuwepo mpaka wanatoka hospitali ya Taifa Muhimbili kwa ajili ya hizi huduma. Na kampeni itaanza rasmi tarehe 6, ambapo tarehe 6 tutakuwa na uzinduzi pale JK Park, lakini baada ya hapo siku ya tarehe 12 kutakuwa na hiyo kambi kwa ajili ya upimaji wa afya.
Mm.
Utafanyika upimaji kwa ajili ya magonjwa yasiyoambukizwa pamoja na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo nawakaribisha sana pale wafike.
Ndio.
Hizi ni huduma zinaandaliwa kwa ajili yetu. Kwa hiyo nitaomba sana mfike.
Mm.
Tutatamani tukiona hata mmekuwa wengi kiasi kwamba tutatakiwa kuongeza labda siku nyingine tena kwa ajili ya kuendelea kuwepo Ilala.
Mm.
Na baada ya tarehe 12 ambapo utakuwa Mnazi Mmoja kwa ajili ya wilaya ya Ilala, tutatoa taarifa zaidi ni lini tutaenda Temeke na lini tutaenda Kinondoni kwa ajili ya kuhitimisha kampeni yetu kwa mwaka huu.
Mm.
Karibuni sana, karibuni sana sana.
Do.
Shukran sana.
Do. Mimi nitaenda. Si hapa nyuma JK.
Karibu sana.
JK hapo.
Ah, hapa nyuma tu hamna hata nauli.
Mnazi Mmoja hapo.
Mnazi Mmoja hapo.
Hamna nauli, wewe kuvuka barabara tu.
Kwa hiyo kuvuka barabara hata dakika 2 umalizi. Kuna umuhimu sana mtazamaji wa kucheki afya zetu.
Mm.
Nilikuwa nazungumza na tunazungumza hivi, sisi ni wahanga classmate wetu mwaka 99 darasa la 3, na alikufa kwa sababu ya ugonjwa wa moyo. Alipata, ilikuwa darasani nafundishwa. Nafikiri kuna classmate wangu wengi wa ile shule huwa wanaangalia Pambogo, shule ya msingi Mbeya, airport ya zamani, kwa sababu eneo la shule linaisha, airport inaanzia hapo.
Mm.
Walikuwa na pesa sana kwao. Yaani aina ya maisha ambayo alikuwa na wazazi wake wanamlea, na ndiye alikuwa mtoto pekee. Nafikiri ni kitu ambacho wazazi wake pengine wanajutia mpaka leo. Kwa sababu imagine mtoto wa darasa la 3 tayari ameshanunuliwa gari, anatembelea gari. Na akikaa Dorcas, hiki kiti inabidi akilaze hivi ndo aendeshe. Darasa la 3. Alifariki yule dogo darasani, ndio tunamuona anaanguka hivi. Kuna jamaa wangu amenitumia message anasema unamkumbuka fulani, alikuwa anaitwa Godfrey yule dogo. He was very big, mkubwa sana. Lakini kumbe ni mtindo wa maisha ambao wazazi wake walikuwa wanamlelea. Kuja kukodi Mbeya, Mbeya kulikuwa na vindege ndege hivi vya kukodi, wamlete Muhimbili, lakini alishafariki muda mrefu sana. Umeona? Kwa hiyo kwanza hata alivyodondoka darasani kumbeba tu si wenyewe ilikuwa shughuli. Si unajua vitoto vya vidogo vidogo vya darasa la 3. Kwa hiyo kuna kila namna ya kuweza Tanzania, yani Watanzania sisi kuweza kukomboka kifikra sana, hasa kwenye haya magonjwa ambayo hayaambukizi.
Yeah.
Tusiyachukulie poa sana.
Kweli.
Yaani yanatesa. Tunafahamu kuna mtu mwingine ana fedha huko brother, lakini anateseka na haya magonjwa. Anachokifanya ni kupiga tu simu, ofisi leo imeendaje? Sini, lakini hawezi kukanyaga kwenye maeneo ya ofisi zake yeye mwenyewe ambazo amewekeza. Yaani kuna umuhimu sana wa Tanzania kuweza kuchukua hatua hii. Na zinapokuwa zinatangazwa hizi, kwa sababu hiyo ni fursa ya kiafya kwa Mtanzania, ni kuja kwa wingi, kuja kucheki afya, na mwisho wa siku ukishajigundua bana, kuanzia hapo ndo unajua nini ufanye.
Kweli.
Yeah. Mwenyewe nilikuwaga mbishi sana. Yaani ngine sasa hivi hapana, hata mimi natamani kuishi muda mrefu sana.
Lakini pia ndo kama tulikuwa tunasema kama sisi ni wazazi wa kizazi kijacho, basi tujitahidi sana hata watoto wetu, kama unavyosema mzazi anaweza akasababisha mtoto akaingia kwenye matatizo, kwa sababu mtoto yeye hajui, na mzazi pia ndo anayetengeneza tabia ya mtoto.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Unaposema shida kubwa ni mazoea, mazoea ndo yanajengwa hivyo kuanzia utoto.
Mm.
Mm.
Kwa tujitahidi kuwasaidia watoto wetu kuanzia wakiwa wadogo. Kama sisi tumekuwa na mitindo isiyokuwa bora, tujirekebishe sasa hivi, lakini pia tuwasaidie sana watoto wetu ili
Mm. Mm. Yeah.
Kabisa.
kizazi kijacho kisiwe tena na ile mitindo ambayo tunasema sio mitindo, isiyo kwa mitindo bora ya nini, ya maisha.
Ya maisha. Nashukuru sana Dr. Godwin Madeha kutoka Chama cha Wanafunzi Madaktari Tanzania tawi la Muhimbili kwa kuweza kufika.
Asante.
Kinga ni bora kuliko tiba, tumezungumza hapa mtazamaji, lakini shughuli nzima unaanza nayo tarehe 6 mwezi huu wa 4 hapa katika viwanja, ni nyuma tu ya jengo letu la Channel 10. Kwa sisi ni sekunde chache, hata dakika moja tumalize na kuwa mle ndani, na tutahudhuria brother kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo ni wito kwa wilaya zote za Dar es Salaam, sio tu kwa sababu wamesema watakwenda wilaya tatu basi tuishie hapo.
Karibuni sana.
Inawezekana kuna mtu yuko Bagamoyo Dorcas anaona, yuko jirani, yuko hapo Kibaha anaona. Ni rahisi sana kuja, ni daladala tunapanda shilingi 600 700 umeshafika. Mtazamaji, njoo ucheki afya. Mwisho wa siku usianze kuishi huku nalea familia yako kwamba inawezekana ninakufa kesho, alafu familia nitaiachaje? Sasa yale mawazo nao ujue yanachangia kuwaua watu.
Kweli.
Yaani kitendo cha kuwaza nitakufa lini, yaani mimi nimegundulika na mafigo haya, naanza kuwaza nitakufa, yanakuchukua.
Mm.
Kwa hiyo ni bora kuchukua hatua kwanza kabla tujafikia pabaya. Hivi punde utatazama habari ya asubuhi njema mtazamaji. Tutakaporejea tutakuwa tunakutana na wahariri. Endelea kuwa nasi.